Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa KismatyTV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuiangazia yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vyema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Nikwambie tu karibu karibie, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile ambacho unakuwa umekisikiliza, lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Tunafahamika kama KismatyTV. Mimi ni Steven Lamek, mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga lakini pia wachezaji wa Azam. Habari zinasema ndani toleo maalum CAF Mlandege majanga, Simba ni kama vile mtapigwa, Azam yatoa onyo kali, Mkoko atoa ahadi tu. Lakini ratiba nyingine ya VPL leo, Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prison, mchezo utakaopigwa majira ya saa 8 za mchana. Simba ya kwea na mzuka wote, Matola Chama kama kawaida watua kibabe. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma tunarudi masharti mazito, mashabiki kurejea viwanjani huko England. Kwenye gazeti la Mwananchi, ubunge viti maalum waipasua Chadema, 19 wajitokeza na kula kiapo bungeni, wakiwemo wajumbe watano wa kamati kuu ya chama hicho. Mnyika akana chama hicho kupeleka majina na wateule neki. Ndugai ahidi ushirikiano wa kutosha. Mfanyabiashara Koltini akidaiwa kumuua mlinzi wake. Sura ngeni zaibuka, vigogo waanguka umea pamoja na uenyekiti. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hilo la Mwananchi, mgao wa kafu wageuka kala moto TFF, Yanga Azam kisasi VPL, Simba yapana matumaini kibao huko Nigeria. Lakini kwenye gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, sarakasi ubunge viti maalum Chadema wala kiapo, Ndugai akisema alipokea majina kutoka NEC. Wakati huo katibu mkuu Chadema akanusha chama hicho kupeleka majina hayo. NEC asema alipokea majina kutoka Chadema. Mdee amshukuru Mbowe na chama kwa kuwateua. Madhara volcano ya tope yalianza miaka mitatu iliyopita. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Simba ifuata Plateau na silaha 24. Diamond azindua ziara ya Wasafi. Habari hiyo kiipata kwenye ukurasa wa 21. Ni vita ya wababe Azam dhidi ya Yanga leo saa 1 jioni. TFF yafafanua Karia kuhusishwa sakata la Rais Kafu. Lakini gazeti la Nipashe, hatimaye wabunge wa viti maalum Chadema wala kiapo, Mdee atoa neno, Ndugai yaanika kila kitu. TAMISEMI yachunguza udanganyifu kwenye mitihani, corona ilivyokimbiza wafadhili vituo vya watoto. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Azam Yanga kuamua mbabe wa kileleni leo, Simba ya pepea na majembe 24. Tukahitimisha kwa kuangazia gazeti la Habari Leo, JPM awateua Dr. Shein Mwakyembe kuongoza vyuo, Mdee wenzake 18 rasmi bungeni, rushwa ya kithiri ununuzi wa umma, Tanzania kuongoza kamati nyeti UN, mfanyabiashara kortini akidaiwa kuua mlinzi wake. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Dr. Tulia mgeni rasmi Miss Tanzania, habari hiyo kiipata kwenye ukurasa wa 21. Lakini habari nyingine inasema Undertaker astaafu mieleka, TFF yazikana fedha chafu, Azam Yanga mechi ya kuwania usukani, Simba yaifuata Plateau United. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa sababu bado tuna habari nyingi kwa ajili yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa KismatyTV. Tuma ujumbe wako wa maandishi ili tuweze kusoma na maoni yako tutayafanyia kazi. Kumbuka ulikuwa naye hapa, mimi ni Steven Lameck mtaalamu. Nikwambie unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Unatupata kama KismatyTV. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine tena.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.